Karibu kwenye mduara makuu ya wiki hii. Sasa kule upinzani umekuwa ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, unadai wapiga kura kule Mbeere Kaskazini wameahidiwa shilingi 5,000 iwapo watamchagua mgombea anayeungwa mkono na serikali. Kivipi? Wapige picha karatasi za uchaguzi. Baadhi ya taarifa ambayo tunafuatilia kwa ukaribu. Kwa mara nyingine, rais ametoa hotuba ya kila mwaka ya kutathmini hali halisi ya jinsi mambo yalivyo hapa nchini kutoka kwa serikali yake. Masuala ya IEBC nayo kwenye taarifa nyingine, wagombea wa kiti cha eneo bunge la Kasipul Philip Aroko na Boyd Were wameambiwa walipe faini ya shilingi milioni 1 baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka kanuni za sheria za uchaguzi. Na la mwisho kwenye makuu wiki hii ni kwamba magavana ametishia kujiondoa kwenye bima ya SHA kutokana na deni kubwa la zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa kaunti nchini. Ndizo taarifa kuu ambazo tumekuwa tukizifuatilia wiki hii. Sasa tunavuka milima na mabonde hadi kule kwenye kaunti ya Lamu ambako mduara upo siku ya leo, na mwana mwenzangu Lofty Matambo mwana wa Mrima yuko kule. Mjomba, kazi kwako jamani, mkiwa na gavana.
Bila shaka, asante sana afande. Hapo wananiita mjomba Fahid Matambo, na tumejaa ndani ya mduara leo. Mduara ni mduara spesheli, manake mambo yanafanyika katika kaunti hii ya Lamu, na katika mkono wangu wa kuume niko na gavana Issa Timamy, gavana wa kaunti. Karibu sana gavana.
Asante sana.
Aha, ama wewe ndio unatukaribisha?
Mimi ninawakaribisha na niwasalimie watazamaji wa NTV wote na wale ambao hawako Lamu, ninawaambia poleni kwa kukosa tamasha hili.
Waliokosa kuja Lamu watajua wenyewe wamekosa.
Tunawaambia pole
Aha. Nadhani pia wakaribishe ndani ya NTV kwamba ijapo wamekosa kufika hapa watazame runinga ya NTV kwa siku hizi 4 watajionea kila kitu, au sio?
Kabisa, na ninashukuru NTV kwa ile bidii na pia ile juhudi wamefanya kufika Lamu na kuwapeperushia habari na pia hii cultural festival kupitia runinga ya NTV kwa wale ambao hawakufika. Kwa hivyo waangalie NTV.
Safi kabisa. Moja kwa moja, leo ni siku kubwa. Najua kaunti ya Lamu ina siku tatu kubwa, lakini Kenya leo imekuwa na siku kuu ya Rais William Ruto kuisoma hotuba yake ya zaidi ya saa 1:30 katika majengo ya bunge, na najua umeifuatilia kama gavana wa kipindi chako cha pili hapa, ili kujua kaunti ya Lamu na wananchi wako zaidi ya 200,000 wameguswa wapi. Kipengee kimoja ambacho kimegusiwa ni kipengee cha SHA, na rais amesifu sana kwamba tayari Wakenya milioni 27 wamesajiliwa katika bima ya SHA. Kuna vituo vya afya zaidi ya 10,000. Hebu tuambie hali ya afya ikoje katika kaunti hii? Je, kati ya hawa milioni 27 Lamu wapo ambao wako ndani ya SHA na ni wangapi?
Na asante sana. Kwanza sisi kama kaunti ya Lamu kwa upande wa afya tumepiga hatua kubwa. Sahihi katika hospitali yetu ya referral ya King Fahd, zile mambo tunaowafanyia wateja wetu, wateja wa afya.
Naam, ambao ni wagonjwa.
Sahihi tuna ICU ambayo kwako hakuna Lamu. Pia tumeweka private ward ya hali ya juu ambapo ile pesa tunayopata kutokana na ile private ward zinatusaidia kupeana huduma kwa maskini ambao hawawezi kujimudu kulipa zile pesa zinazohitajika. Vile vile tumekuwa na oxygen plant, na nishukuru serikali kuu kupitia mpango wao tumenunua CT scan ambayo ni one of the latest model katika dunia hii.
Hivyo vitu tunavyotaja gavana ni vitu vizuri, vimewezeshwa na mpango wa SHA ama ni pesa za kaunti ile mgao mnapatiwa? Manake hapa tunatathmini alichosema rais,
Nyingi ni pesa za kaunti, nyingi ni pesa za kaunti, lakini sisi nasi katika wale milioni 27 Lamu County tayari tumejiandikisha zaidi ya watu 75,000, 75,000, ambayo ni zaidi ya 50% ya wakaaji wa Lamu, zaidi ya 50%.
nyingi ni pesa za kaunti. Naam, zaidi ya 50%.
Kwa hivyo Sisi hatuko nyuma, tuko mbele katika mpango huu wa kuandikisha wananchi SHA.
Katika mpango wa SHA. Gavana, taarifa ya magavana kwamba wako tayari kujitoa katika shughuli hizi hasa mpango wa afya kwa sababu wanadai zaidi ya shilingi milioni 30 ni taarifa ya kuvunja moyo. Wakenya wanasema SHA haifanyi kazi. Rais amesema SHA inafanya kazi na hata wewe umetoa kauli kwamba iko bambam. Kwa nini kuwe na kauli kinzani bado kwenye magavana kwamba kuna deni mpaka wanaona kuna hatihati katika sekta ya afya?
Unajua, jambo lolote jipya likianzishwa huwa kuna misukosuko, na kusema kweli kaunti zinadai SHA. Hata mimi Lamu kuna malipo ambayo hatujapokea.
Lamu inadai shilingi ngapi?
Lamu tunadai zaidi ya milioni 40 ambazo hatujalipwa, na kwa Lamu hizo ni fedha nyingi, lakini mimi ninaamini kuwa hii ni misukosuko ama challenges za kuanzisha SHA, na natumai kuwa kupitia Wizara ya Afya serikali itatatua hili tatizo, tukitoa huduma na SHA iwe inatulipa kwa wakati.
Naam. Ehe.
Lakini kwa saa hii iko challenge kwa sababu kuna madeni mengi ambazo kaunti wanadai SHA na hazijalipwa.
Kwa hivyo naam. Iko challenges. Aha. Kwa hivyo wananchi kwa mfano wakijitokeza waandamane hapa Lamu waseme SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi, gavana utawaambiaje wananchi?
Nitawaambia mwenye pupa hadiriki kula tamu, tuipe muda na na hakika kuwa itarekebishwa na wananchi, manake ile nia ya serikali, nia ya rais wetu ni kuwapatia universal coverage wananchi wote. Si jambo rahisi, lakini linaweza kufanyika.
Aha.
Kwa hivyo tuwe wasubirivu, lakini pia niombe shirika la SHA, tafadhali tafadhali harakisheni malipo.
Kwa hivyo kauli ya magavana kujitoa kwa kudai shilingi bilioni 30, wajitoe, mtajitoa ama unawaambiaje magavana wenzako?
Si jambo rahisi, si jambo rahisi.
Si jambo rahisi.
Na tukijitoa, alternative ni nini?
Hilo ndo swali. Shikilia hapo hapo.
Hilo ndio swali.
Ningependa kumpelekea mwenzangu Kichuna Frida Mwaka, yuko na wananchi, anataka kusema nao waulize pia wanahisi vipi kuhusiana na hotuba yake rais. Kwa hivyo katika muda usio mrefu na kwenda kule, lakini tuingie katika swala jingine ambalo ni swala la ukosefu wa ajira. Rais amepigia debe mpango wake wa Nyota na kusifia kwamba ndani ya miaka 5 vijana 850,000 watakuwa wamewezeshwa katika biashara mbalimbali, ujuzi, teknolojia na kadhalika. Katika kaunti ya Lamu kumekuwa na changamoto ukosefu wa ajira. Tumeshuhudia na kufanya taarifa za vijana wakiandamana, wengine wakisema wanataka kupatiwa nafasi katika bandari ya Lamu kipaumbele. Leo tumezungumza na baadhi, wanasema wanahitajika 200 wapewe kipaumbele kabla ya jamii zingine kutoka nje zije. Unazungumzaje hilo? Unaona dawa ni Nyota ya ukosefu wa ajira Lamu, ama hali yenu mtapambana nayo wenyewe?
Wajua, hii ishu ya ukosefu wa kazi halina suluhisho la moja kwa moja.
Naam.
Ni lazima sote tushirikiane, serikali kuu na serikali za kaunti, na njia moja ya kupunguza ukosefu wa kazi ni kupata wawekezaji kuingia.
Wawekezaji.
Kwa mfano kaunti ya Lamu, tayari kuna kiwanda cha korosho, kuna kiwanda cha pamba, kuna kiwanda cha kuprocess matunda, kuna kiwanda cha kuprocess nazi, coconut.
Aha.
Hivi viwanda ziko kwa process, zinajengwa. Hizo zikianza kufanya kazi, vijana wengi wataweza kupata ajira.
Watapata ajira. Haitakuwa bandari peke yake.
Haitakuwa bandari peke yake.
Shikilia hapo, nitarudi kwako gavana, pia tuzungumze zaidi kuhusu hapo bandarini. Manake kuna wale wanaotamani kufanya kazi, wengine hawana ujuzi. Watu wanasema vijana wa Lamu kwa muda mrefu kazi imekuwa ni kuogelea na kuvua samaki. Safari hii watawezaje kuajiriwa katika taaluma zile mbalimbali? Frida, wanasemaje wakazi wa Lamu? Manake sisi tuandika na mate tuna barabata, lakini nyinyi kule mtababadua. Tuambie.
Naam, asante sana Lofty Matambo pacha yangu hapo ukiwa na gavana. Lakini sasa mimi nimeshuka hapa chini ili niweze kuzungumza na wananchi wa Amu kwa sababu mmezungumzia masuala mawili matatu, na moja kwa moja tu tuzungumzie hili swala la Rais William Ruto hii leo katika hotuba yake ambaye amesema kwamba mpango wa Nyota ndio dawa kabisa kwa hili swala zima la ajira kwa vijana. Sasa nataka nijue moja kwa moja, je, huu mpango wa Nyota umefika Amu? Ajira kwa vijana Amu, masuala yako vipi? Anza na jina lako alafu utuambie.
Kwa majina naitwa Ahmed Ali Hassan, ni influencer maarufu kidogo kutokea upande za Lamu. Kusema kweli, Nyota tusiate yakini kwa shaka. Bwana Rais Ruto, asante sana. Mimi ni mmoja ambaye nimefaidika na mambo ya Nyota na imenifaidisha katika content creation zangu. Niliposikia tu kwamba kuna mpango wa Nyota, nilitoa ile pesa. Alhamdulillah, imeniwezesha kufanya content creation ya mashindano ya Lamu Cultural Festival, na alhamdulillah leo nimekuwa katika miongoni mwa wale watu ambao wanatarajiwa kuwa washindi wa Lamu Cultural Festival.
Haya, ngoja nimsikize huyu bwana, labda unaweza mpisha tu. Jina lako unaitwa nani? Kuna masuala mengi ambayo amezungumziwa, hebu tuzungumzie kwanza kidogo tu, gusia mpango wa Nyota alafu uzungumzie SHA, ile bima ya afya. Je, Lamu inafanya kazi au la?
Kwa majina naitwa Mohamed Abdi Athman na ni mzaliwa hapa Lamu, na pia tumesikia hii mambo ya SHA na tumefuatilia, lakini hii SHA mara nyingi huambiwa mpaka mtu alazwe ndio ipate kumsaidia. Mlala hoi huwa anaumia sana, kwa sababu mlala hoi pengine mkate wa kula asubuhi hana na amegonjeka, akikimbilia pale huambiwa SHA haifanyi. Kwa hivyo tunaomba kama serikali ifanye bidii jambo hili la SHA iweze kufanya hata mlala hoi aweze kusaidika.
Aweze kusaidika. Umezungumza vizuri. Labda upande huu kaka, nitawauliza wote, usitie shaka. Wewe katika ile hotuba ya Rais William Ruto, kwanza umeisikiza?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekugusa kama mwanaamu?
Yeah, kama mimi kitu cha kwanza zenye kimenigusa ni hiyo Nyota imesaidia, hata kama siyapata, lakini nimepata wengine wenye wamepata na nimeona wamefurahi. Alafu upande wa hiyo SHA umerundia hapo, nirundie tena kidogo. Hiyo SHA iko na shinda fulani kidogo, kwa sababu ukienda kule hospitali ile SHA iwezi kusimamia matibabu yako mara kwa mara yote, inakusimamia kama ni nusu ama mara nyingine unaambiwa haitoshi.
Shida gani? Ehe, wewe ni wa Amu wewe?
Mimi si mzaliwa Amu, lakini niko hapa kama miaka 10 na.
Aha. Amu inaweza haiwezi jamani? Wanasema Lamu tamu.
Muhammad Isalalawa. Ruto oye! Timamy oye! Timamy oye!
Haya jamani, mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini kuna mdada tu anataka kusema angalau assalamu alaikum. Sema tu jina lako alafu useme umetukaribisha Lamu.
Naam, kwa majina naitwa Prudence Christina Gutu na asalamu alaikum, karibuni Lamu. Ni raha si raha, ni raha sana.
Haya, ni raha jamani.
Ni raha si raha, ni raha si raha.
Haya mtazamaji, haya ni raha jamani. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka kwamba tukirudi bado tunaendelea na mdahalo katika upande wa pili.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara kutoka kaunti ya Lamu kuliko na tamasha. Naam, niko na Gavana Issa Timamy, tunamalizia kuchambua hotuba ya Rais William Ruto, lakini zaidi kwa sababu wewe ni mwanasiasa gavana, sitakuacha hivyo, niko na dakika 2 kumalizia. Ulikuwa mwenyekiti wa chama cha ANC ulichochaguliwa kwa gavana,
Nilikuwa party leader, si mwenyekiti.
aswa kinara, huyu ni kinara. Baadaye mkajumuika na UDA, watu wanasema mlimezwa, na sasa wewe ni naibu kinara wa kile chama. Watu wanasema kwamba Rais William Ruto anatumia mbinu ya kuwa wapinzani wake wote ama kuwameza. Wewe kama naibu kinara unasemaje kuhusiana na hilo?
Hao wanaosema ni mahasimu wa UDA. Chama chochote cha kisiasa lengo lake ni kuchukua uongozi, na sisi kama ANC tukaonelea njia ya kupata uongozi ni kushirikiana na UDA. Kwa hivyo wanachama wote tukaamua kwa kauli moja kuwa Shikane na UDA.
Muingie UDA. Lakini kwa nini jina halikuwa UDA ANC kwa mfano? Mbona jina likawa UDA? Jina lenu limekwisha, mmemezwa hamjamezwa?
Hatujamezwa. Kila kitu ni mipangilio, ni strategy. Na mimi ninajua kuwa kabla ya kura zinazokuja kutakuwa na mabadiliko fulani katika chama cha UDA.
Hapo hapo kwa mabadiliko, serikali jumuishi unaiunga mkono, maana najua uko ndani ya UDA, lakini watu pia wanasema ni ya kunufaisha watu wachache. Kauli yako kuhusiana na hilo, serikali jumuishi, ukipenda broad based government?
Unajua, kama chama tawala ni muhimu wakati tunatawala kuwe kuna uwiano mzuri nchini. Unajua, tulipitia shida kubwa kutokana na maandamano ya Gen Z, na ili kuwa na stable government ilikuwa ni muhimu tushikane, tuondoshe uhasama katika nchi ili mwananchi anufaike. Kwa hivyo mimi nina support muungano kati ya UDA na chama cha ODM ambacho ndio kilizaa hii broad based, na ninafurahia kuwa wanachama wa ODM wamesema wataunga mkono broad based government mpaka mwaka 2027, 2027 na kuendelea mbele.
ODM. Lakini kuna kauli kinzani ndani ya ODM tayari kuna baadhi ya viongozi ambao tayari tuliona kama katibu mkuu Edwin Sifuna, kuna vijana mabarobaro kama kina Babu Owino hawajakuwa na kuipa shavu ama kuipa shavu serikali hii jumuishi. Wewe unaonaje kwamba wengi wanasema kwamba sasa rais pia ametoka ANC ameingia pia ODM, yuko tayari kuisambaratisha, wasemaje?
Rais hana nia ya kusambaratisha ODM, na hata mwenyewe ametueleza kuwa hiyo sio nia yake. Sisi tunataka ushirikiano, na ushirikiano sio kumeza chama.
Aha.
Kwa hivyo kwa Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, ombi langu kwao ningewaambia watulize boli, uwanja ni mdogo, uwanja ni mdogo.
Watulize boli, ijapo kuna wengine watasema kwamba unahubiri maji wanywa divai, maana tayari ANC iko ndani ya UDA, lakini unasema UDA ODM isiingie ndani ya UDA. Asante sana gavana, tutamalizia hapo, lakini nitakuwa narusha huu lingo kwa mwenzangu Frida Mwaka, yuko kule chini na wananchi, atakwenda kufanya mambo upande wa pili kule. Fred, asante sana. Mduara umekuwa kati yangu na gavana wa kaunti ya Lamu Bwana Issa Timamy Bey anawakaribisha nyote kwa tamasha zote tamaduni hadi siku ya Jumamosi. Asante sana gavana, shukran sana.
Asante.
Frida, kwako jameni, ama niruke nifike huko.
Haya basi jamani, katika hiyo hali ya lala salama, kabla sijafunga dakika moja tu, mzee wangu hapa anasema, Frida, mimi nataka kuzungumzia swala la ajira. Unasema kwamba huku kazi zipo ama hazipo? Black Coffee anajulikana.
Kazi hamna hapa kwa sababu tuna matatizo ya kikazi. Yani the main job of this town ni baharini, fishing, na hivi sasa watu wanalipwa, kisha alafu kuna kikosi kimeundwa cha Coast Guard. Hiki ni kikosi ambacho zile meli zitakazo kuingia hapa ni kubwa, baada ya watu kulipwa zile face ziliyoko, baada washamaliza, hakuna mtu aende baharini, itakuwa ni nani wataitwa nani? Wataitwa pirates.
Haya, shikilia hapo kwa sababu ya muda jamani. Nikija katika upande mwingine, katika hiyo dakika lala salama, umesema mama, watu waje Lamu wajione nini vyakula?
Ni mazuri ya Lamu. Tuna mazuri kama hizi bajia zinatengenezwa na kunde, chakula cha asili. Tuko na vishata vinatengenezwa na nazi. Kwa hivyo tunaomba watu waje kwa wingi, watu promote biashara zetu.
Ziko vipi biashara?
Biashara alhamdulillah, twashukuru, biashara zinaendelea vizuri, wageni wamekuja, tumepata mauzo kwa Uzuri, alhamdulillah, tunashukuru kwa hivyo, tunamshukuru gavana wetu kwa kutufanyia mambo mazuri.
Aha.
Asanteni.
Haya, mtazamaji umesikia jamani, watu wa kule bara wanasema bajia, mara ni viazi, mara ni nini. Hizi ndio bajia, bajia za kunde. Lelelelelele, pacha yangu karibia hapa jamani. Unazijua hizi? Eh? Bajia za kunde. Wanasema ukitaka kuona haya mambo yote ukuje Lamu. Songea karibu jamani, utumie mikrofoni. Ukuje Amu, Amu Tamu. Unasema nini kuhusiana na masuala ya Amu Tamu?
Unajua mimi napenda kula na kwa kweli kabisa
Na hunoni.
nitanonea huku Lamu safari hii. Kwa hivyo nasema tu jameni, asanteni sana kwa kutazama. Hii ndo raha ya Lamu, punda ndo hawa. Ni kwamba kama hujafika Lamu unakosa uhondo, manake Waswahili wanasema kusimuliwa si shani, shani ni kujionea. Kwa hivyo wenyewe wanasema si Lamu ni Amu, na siku zote Amu ni tamu. Asante sana.
Jamani, siku zote ni Frida Mwaka nitaitika, tutakuwa papa hapa hadi siku ya Jumamosi, lakini kwa sasa turuhusu tu tuonje utamu wa
Amu, Amu tamu si tamu. Nasema Amu tamu. Jameni, mbona mmenyamaza?
Haya, asanteni.